Matarajio hukupa uvumilivu wa mchakato. Mtu mwenye matarajio anakuwa mvumilivu na mchakato. Kama una matarajio, yani kuna kitu nakitarajia kutoka kwa Mungu, mchakato unakuwa, unajua tunasema mchakato ni process. Watu wengi wanapenda results au matokeo bila kutaka mchakato. Watu wanapenda kuona akisema kuweka mkono juu ya wagonjwa akisema kwa jina la Yesu toka. Mapepo yanakimbia. Yani wanapenda hiyo. Yani hiyo ni tamu sana, hata tukikwambia yani uwe na hiyo ni tamu sana yani kuwa nayo. Lakini inatengenezwa. Lazima uitengeneze ili neno lako liwe sheria, ili neno lako lifike kwenye hiyo habari. Lazima uwe na matarajio. Matarajio yanakupa uvumilivu wa mchakato. Ndio maana nimekwambia kuna mtu alikuwa anapiga magoti, yani barafu zinayeyuka. Bado anamtaka Bwana, anasema naitaka Scotland. Unajua barafu iliyo ya baridi wewe. Si unajua hata kila tu ice cream kadogo kakikaa mdomoni na mtu amepiga magoti pale. Kila siku yuko pale. Unamwona Elia huyo, anasema Elia alikuwa mwanadamu mwenye tabia kama za kwetu, lakini aliomba kwa bidii. Unaona kuna bidii hapo. Alikuwa anaomba kwa bidii. Sasa ukiambiwa bidii, ina maana unafanya kwa nguvu zaidi ya kawaida, ili ufike vile viwango sasa vya kuweza tukusema ehe, kamwambieni hata shuka kwenye kitanda alichokilalia, au kwa sababu kama mimi ni mtumishi wa Mungu kina Elisha. Sasa kama mimi ni mtumishi wa Mungu, simple, wala sio maombi magumu. Sema kama tu mimi hapa Elisha ni mtumishi wa Mungu, moto na ushuka. Na moto unashuka unatii. Kwa sababu gani? Ni mtumishi wa Mungu. Haiji peke yake hiyo. Hiyo ni mamlaka inatengenezwa. Lakini kwa sababu ana matarajio ya kufanya vitu vya namna hiyo, ndio anajikuta anajitoa kwa kiwango hicho. Kwa ukimwona mtu anajitoa sana kwenye kazi ya Mungu, anajitoa kufanya, anajitoa kutoa, anajitoa kuwa mwaminifu, anajitoa. Usidhani tu sema huyu. Kuna watu jamani wanampenda Mungu. Wana matarajio yao, wanajua kuna kitu tunakihitaji kwa Bwana. Kuna kitu hiki nikifanya hivi naona hapa ndio kinasogea. Neno la Mungu limesema kanuni yake ni hii, nikifanya matokeo yake ni haya. Nikifanya niambiwa ni watii wazazi. Siku zangu zinakuwa nyingi. Wewe unataka siku nyingi? Endelea kupambana kula mboga mboga. Kazana sana kula mboga mboga na nini na nini. Sikatai, ni jambo la msingi, lakini ukiziacha kanuni ambayo neno la Mungu, waache wazazi wako na kunungunikia huko, kula na mboga mboga zako, utaona kipi kitakachoenda kati ya hivyo viwili. Fanya vyote, lakini usipuuze kimoja. Kama tunaheshimu mazoezi tu peke yake, hauheshimu neno la Mungu lililosema, utaishi kidogo hakika. Hata ukila mboga na manini utagongwa na gari na afya yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa fuata kanuni. Fuata kanuni ya neno la Mungu linavyosema. Heshimu mchakato, matarajio yanakupa uvumilivu wa mchakato. Mchakato ni mgumu. Aliwahi.